Tueleze tofauti ya Simba ya kimataifa msimu huu kwenye CAF Confederation na ya msimu uliopita kabla tuenda kuangalia mchezo.
Utofauti unaonekana hivi sasa, aina ya wachezaji ambao wapo. Kwa msimu uliopita wote tuliona timu haikufunga mabao mengi, timu ilifunga mabao machache sana. Haya chance hazikutengenezwa nyingi kama hivi ambavyo inaonekana. Ndio maana hata viongozi wa Simba jinsi walivyoingia sokoni kwenda kusajili, walisajili zaidi kuanzia kwenye eneo la kiungo kwenda mbele. Ukitazama eneo la ulinzi ameongezeka tu Momo Watara, nafikiri ni Watara tu peke yake. Lakini ukiangalia kwenye eneo la kiungo, Okwa, Nelson Okwa, Augustine Okrah, Victor Apan, Nasoro Kapama, unamzungumzia pengine Chama tuseme mchezaji mpya, kwa sababu hata msimu uliopita alicheza mechi chache akaumia mpaka msimu umemalizika hakushiriki kabisa.
Sio kimataifa hakushiriki.
Moses Phiri eneo la kushambulia alikuwepo Dejan ameondoka, lakini umeweza kuona namba ya wachezaji wengi ambao wamesajiliwa ni kuanzia katikati kwenda mbele, kwa sababu ndio eneo ambalo kwa msimu uliopita liliwanyima mafanikio Tanzania mpaka kwenye michuano ya kimataifa. Star wa timu alikuwa Kibu Dennis. Kibu alifunga mabao 8 msimu uliopita na ndiye mchezaji alifunga mabao mengi kwa upande wa Simba. Lakini mpaka this stage tunafika, Moses Phiri ana nusu ya mabao yale ambayo Kibu alimaliza kwa msimu mzima.
Goli 4 kwenye sema goli 4 kwenye ligi, huku Champions League na
Ligi na mabao 4. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kitu ambacho wamekwenda kukiongeza. Wameongeza ubora kutoka ule msimu uliopita kuongezeka zaidi ya pale. Nafikiri hiki, kwa upande wangu nafikiri hicho ndicho kitu kikubwa ambacho wamekifanya msimu huu.
tukiangalia mechi yao na De Agosto, pengine De Agosto wameshajua Simba ni mpinzani wa namna gani, wanarudi kwenye vitabu na madaftari yao kwamba sehemu gani walikosea, kipi kinakwenda kujiri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Wengi wao wanakuambia historia ndio huwa zipo na rekodi huwa zipo na zinakumbukwa, lakini zinasahaulika pia kwa namna moja ama nyingine. Msimu uliopita kilitokea dhidi ya Jwaneng Galaxy, waliondoka na ushindi wa goli 2, wakaja hapa mambo yakawa ndivyo sivyo, wakadondokea shirikisho. Lakini hao hao Simba ukiwauliza watakimbilia kwa Nkane, tulifanyaje hapa dhidi ya Nkane, tulipindua matokeo, tulifanya vizuri. Wewe ukisikia Simba tayari wana ushindi wa goli 3, lakini wanarejea nyumbani kwa Mkapa, kitu gani cha kwanza unakumbuka na unawashauri pengine hata kama wapo nyumbani na ana faida goli 3?
Kuendeleza pale walichokifanya kule Angola, kwa sababu walikuwa na game plan nzuri ambayo imewapa matokeo. Pasina shaka Primeiro de Agosto ndio timu ambayo itahitaji kufanya kazi zaidi kiwanjani na watahitaji kufunguka zaidi kwa ajili ya kutengeneza nafasi, kujaribu kutafuta mabao ambayo yatawaweka kwenye level. Na nafikiri hata ukitazama mchezo wa kwanza, Simba ilikuwa ni kama second team kiwanjani, wanasubiri kureact baada ya Agosto kupoteza mpira, na mabao yote matatu waliofunga ni counter attack. Hakuna bao ambalo unaweza kusema Simba wamefanya build up kutoka chini wakaenda kufunga, lakini ni pasi mbili pasi tatu tayari washafika eneo la mwisho. Ulikuwa ni mpango mkakati mzuri ambao uliwapa faida. Ukitazama hata mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullet ambao ulichezwa hapa pia, goli la kwanza ni counter attack ambao anafunga Moses Phiri, lakini pia hata bao la pili ambao anafunga Phiri tena ni counter attack baada ya Simba kupora mpira kwenda kushambulia. Nafikiri wana mindset nzuri ambayo inawafanya waamini tayari wameshaweka mguu mmoja mbele, na nafikiri watataka kuendeleza. Mtaji wa mabao matatu, zipo timu ambazo zinaweza kupindua, na nafikiri tayari wanaamini wapo kwenye stage nzuri ambayo kila mchezaji atahitaji kwenda kuonyesha kiwanjani. Hii ni stage ambayo umezungumza mchezo wa Nkana, michezo mingi, yani mashabiki wanajivunia rekodi nyingi kuliko zile ambazo wamepoteza. Sasa zile zile ndizo ambazo zinaweza kutumika pia kwa wachezaji, kwamba inawezekana Juma Mgunda asiwe na kazi kubwa sana, kwamba tulifanya dhidi ya Nkana, tulimpiga Ahali, tumempiga CS Vita, amepigwa siu nani, Jesora, yani akawa na mifano mingi mizuri kuliko mifano mibaya kwa wachezaji wake, na mwisho inaweza ikawasaidia kwenda kufanya kile ambacho walikifanya kule Angola mara mbili zaidi, na Simba kuwa na uhakika wa kwenda kuingia makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo nafikiri wako kwenye asilimia 60 kwa upande wangu kuingia kwenye hatua ya makundi, wanahitaji kuzikamilisha hizi 40 vizuri.
Ayubu, nikikupa challenge, pengine kwenye benchi lako la ufundi una Mayele, una Moses Phiri, nani unamwanzisha, nani ataingia baadaye baada ya mwenzie kufanya kitu ambacho ulikuwa unataka akifanye?
Tutawapanga wote.
Unapewa option moja ya kuanza na mmoja, yani option ni moja kati ya wawili, anza na mmoja, hatutaki uanze na double strike.
Inategemea sasa jinsi gani timu yako unakwenda kuipanga.
Unakwenda kupanga.
Yes, kwa sababu the way ambavyo wanacheza wote ni washambuliaji, lakini kuna utofauti unauona.
Sawa.
Fisto ni very powerful, yani mabeki wawili anaweza kupita hapa kwa nguvu. Mayele akikupa mkono, yani unaweza ukakaa pembeni, yani beki ukashindwa kukaa, ukashindwa kuchukua ule mpira. Ni mshambuliaji ambaye ana hiyo uwezo, mguu wa kushoto anakufunga, kulia anakufunga, kichwa anakufunga, ana pace kwenda kulishambulia lango la timu pinzani. Ingine utofauti wake na Moses, Moses ni yule mshambuliaji ambaye hujui anacheza wapi. Fisto mnamjua kwamba ni mshambuliaji ambaye kwenye 18 anaweza kufanya kitu wakati wowote, na mara nyingi ndio faida yake ambayo yuko nayo, ana nguvu na uwezo wa kupambana na mabeki. Moses anaweza akacheza kama namba 9, lakini movement zake akaanza kuzifanya kutoka pembeni, na ndio uhatari wake ambao upo. Amefunga kwenye box tumeona, lakini tazama jinsi ambavyo anawafanya ma defender kuwa kwenye hali ngumu pale anapotoka. Goli alifunga KMC, goli la kwanza nafikiri lile, pigwa mpira mrefu, ana footwork ambayo ina uwezo mkubwa sana kuchanganya miguu yake, anaweza akafunga bao kali sana kwa mguu wote wa kushoto wa kulia, anaweza kutengeneza nafasi kwa mwingine. Kwa hiyo nafikiri ni utofauti huo, lakini wote ni wachezaji wazuri na wanaweza kucheza pamoja kiwanjani, kila mmoja akimtegemea mwenzake.
Shukran sana.
Asante sana.